Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Tabata jijini Dar es Salaam na kubwa zaidi tumemtembelea BekaFlavour kitoka Moto Bendi mpaka sasa hivi hajawahi kupoa. Beka, mambo ni aje?
Bwana tunashukuru bwana.
Kwema kabisa. Naona mzee ulali mzee.
Tunalaje mjini hapa baba, tumekuja kutafuta.
Eh.
Ukilala unalaliwa.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Kikubwa zaidi pia kuna project mpya ambayo sasa hivi ina rotate.
Yeah.
Haina muda mrefu sana lakini inafanya vizuri pia. Mapokeo yakoje?
Nashukuru Mungu kwanza kwa mapokezi. Nimetoa nyimbo mbili ujue.
Yeah.
Januari nimetoa nyimbo mbili Again ambayo iko na video ndio inafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini nilitoa na Hangover ambayo na Jinako imetoka audio tu, video yake niko nayo, nitaitoa siku zozote za mbeleni hapo.
Ukiwa na Jinako. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa nashukuru mashabiki, mapokezi yao mazuri, wanasupport vizuri, kwa hiyo wanatupa moyo wa kufanya kazi nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Game ikoje ukiangalia ndani ya mwaka 2020, 19, 18 ulifanya vizuri sana.
Game ina changamoto, unakuta wasanii tupo wengi na watu, kila mtu anafanya kazi kwa nguvu zake, kwa nafasi yake. Kwa hiyo game ina changamoto. Tunatakiwa tufanye kazi nzuri zaidi, yani tufanye kazi nzuri zaidi ili kuweza kupambana, yani kupambana na changamoto hii ya game, kwa sababu game yani watu wako wengi wanaimba, kila mtu anaimba vizuri, kila mtu anatoa video nzuri, kila mtu. Kwa hiyo ili tuweze kukaa kwenye nafasi zetu inabidi tupambane. Ndio kama hivi tunakesha ma studio, mmenikuta studio hapa. Na kesha tunatafuta mahiti. Kila siku tunakesha tunatafuta mahiti song ili tukapambane huko mbele ya safari.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini kuna ugumu mkubwa sana kuweza kumaintain hii game kwa sababu mlitoka kwenye Moto Bendi, mlikuwa kama kundi, kulikuwa kuna Mkubwa Fella pale, kulikuwa kuna timu, alikuwa ana wana. Game ukiwa nje peke yako tofauti na ile, ugumu koje?
Kwanza mimi katika watu ambao hata Watanzania wenyewe wanatakiwa ni wawekeze nguvu zao na kusupport sana ni mtu kama mimi, kwa sababu metoka ya Moto Bendi imevunjika, ni mtu ambaye nimekuwa nafanya kazi mwenyewe. Yani solo. Yani mimi mpaka wanasikia kwanza Libebe, Skinai, ngoma zote ni mimi huyo. Sina power ya watu wengine, yani ambao unajua watu wa mjini Mission Town watapiga, wataingia chocholi chocholi kupromote ngoma ya Beka ikafika sehemu ikawa kubwa. Kwa hiyo ni nguvu zangu, akili zangu, kwa hiyo yani jinsi gani nimepambana sana kwenye muziki wangu mpaka hapa nilipofika. Tofauti na watu wengine. Kwa hiyo yani unajua unaambiwaga kuna kauli inasemaje? Yaani ukimwona mtu fulani hivi labda mtoto wa kiongozi fulani anatembelea ndinga kali, alafu wewe yani mtu kama mimi natembelea baskeli. Yaani mimi inabidi yani yule mtoto wa kiongozi aniheshimu kwa sababu mimi baskeli yangu nimeitafuta mwenyewe.
Okay.
Yeye katumia. Kwa hiyo mimi unavyoniona hivi nimehiti na Libebe, Skinai, Kibenteni, Sarafina, Finali, magoma yangu yote. Sio nini, siachani naye, yani ni mimi. Umeona, niko na manager wakina John Sambila, wakina Lawizi, ni watu ambao wananisupport, hata nyie hamwajui, watu wengine hawajui huko. Na sio watu ambao wanawekeza hela kwangu. Lakini yupo mtu anaitwa Siraji Isa, mwanzoni namshukuru Mungu yeye alinisupport. Kipindi nimetoa ngoma yangu ya kwanza kabisa Libebe alinisupport kiukweli, na nyimbo ya pili alinisupport, lakini baada ya hapo ni mimi mwenyewe unaona. Ni muziki wangu mpaka wewe unausikia, mpaka umenifuata kunifanyia interview ni mimi. Kwa hiyo mimi natakiwa watu wa Tanzania wanipe nguvu kubwa sana kiukweli, tofauti na wasanii wengine ambao unakuta kuna watu nyuma yao wanapushiwa, wanajua channel iliyopita hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna utofauti. Yaani mimi najipongezaga sana. Kuna wakati nikitoa goma likishika najipongeza kwamba mimi nuksi.
Okay.
Mimi nuksi.
Okay. Mbosso alikuja nyuma yako, Aslay alishangulia kuweza kujitanua na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia wenzako unaonaje?
Naona wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, kila mmoja anafanya vizuri kwa nafasi yake. Aslay anapambana sana muziki wake kwa sehemu nzuri, na Malomboso pia anafanya muziki wake kwa sehemu nzuri. Hata Enoki pia anafanya muziki wake bado hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anamsaidia hivyo. Kwa hiyo kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake.
Okay.
Yeah.
Lakini hamshirikiani.
Kushirikiana kwenye
Yaani ile kushirikiana, kupushiana tunavyosema, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na ana platform yake.
kupushiana kwetu sisi kuliko back size, nimetoa ngoma, mtu ni muombe nipostie Instagram. Hiyo ndo push ilobaki kwetu sisi. Lakini tofauti na hapo hamna push nyingine. Lakini hiyo ipo, tunasapotiana sana. Umeona mimi nikitoa ngoma, hata ngoma yangu nimetoa juzi Malomboso kaiposti, Aslay kaposti, Enoki kaposti, manager Mkubwa Fella kaposti, manager Chambuso kaposti. Kwa hiyo ndo support bado ipo vile. Yaani hiyo inaonyesha kwamba hatuna vita, hatuna tatizo. Nikitoa kazi wana support na wenyewe wakitoa kazi zao na support. Kwa hiyo ndo support ambayo ipo, lakini sio nyingine tofauti na hiyo. Labda kuna nini nini connection sio nini hiyo bado.
Okay.
Lakini tunasapotiana vizuri kabisa.
Nini umemiss kwenye ile moment ya kuwa pamoja? Tukiangalia pale kuna nani na nani, mlienjoy sana ni maisha biashara.
Kumisi sana sana ujue toka moto imevunjika mpaka leo rafiki yangu kuna miaka mingi imepita. Alafu kipindi imevunjika kweli kulikuwa tuna, mimi binafsi nilikuwa na miss zile moment za moto.
Tupo studio tunarekodi au tumesafiri zetu huko, tunaenda kwenye show wapi, sio Katavi sijui, au labda tour za nje zile. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tuna enjoy wenyewe. Kwa lakini baada ya muda mchache toka pale ilipovunjika, kila mmoja alipoanza kusimama mwenyewe, mimi binafsi nikaanza kuisahau sahau ya moto. Na mpaka hapa saizi nishaisahau kabisa.
Kabisa.
Yaani kama mtu kafiwa tu. Kafiwa umepita miezi mitatu tushasahau, si ndio hivyo ilikuwa.
Okay.
Japokuwa kufa nakwambia binadamu tuna tabia, ukiona gari lile la mtu unasema one day yes. Kufa huwezi kuambia, ukimwona maiti inapita ukasema one day yes, watu hawawezi. Lakini tunatakiwa tuseme hivyo kila kitu. Kwa mimi nashukuru Mungu hapa nilipofika kwa nafasi yangu. Nilikuwa na imisi ya moto kipindi cha nyuma, lakini hapa katikati tena sijaimisi. Yaani sijaimisi kiivo.
Okay.
Nishaisahau.
Okay. Huku mtonyo mwingi zaidi hapa.
Kiukweli huku kidogo kuna uafadhali kwa sababu unajua tulikuwa tunaimba watu wanne waimbaji, tulikuwa na Chiba watano, afu sisi tulikuwa tunaimba live band. Kwa hiyo live band kuna wapigaji kama 6 hivi au 7. Bado tuna manager Chambuso, bado tuna mkurugenzi Mkubwa Fella, bado tuna producer wetu Shirko. Kwa hiyo unaweza kufanya show ya milioni 10, kila mtu anabidi apate hiyo hela. Kila mtu inabidi imfikie yani. Kwa hiyo gawanya milioni 10 kwa watu kama 20, watu kama 10 na ngapi hivi. Kila mtu kwa unaweza kukuta yani mtu unapata sana labda 800,000, 500,000, 50,000, kuna muda mwingine unapata hata 100,000. Kwa hiyo lakini sio kwamba tulikuwa tunalaumu, tulikuwa tunalizika kwa sababu tulikuwa kazi tunafanya wengi, tunashirikiana, kwa hiyo kinachopata lazima kila mmoja naye apate. Lakini ilikuwa alhamdulillah sio mbaya.
Okay.
Lakini saizi mimi nikipata show yangu ya milioni 5 ya kwangu. Yaani mimi ndo napengia mahesabu kwamba nyuma kuna nani, kula 500,000, kula 50,000, kula hivyo, yani ni mimi mwenyewe.
Kuna wakati bana alikuwa unakaribia kuoa.
Kuoa?
Hey.
Wakati gani?
Mpaka jioni akani bana Beka anajiandaa.
Yaani John Sambia alikwambia mimi najiandaa kuoa.
Unajiandaa ndani kwa process ilikuwa nzuri kwamba una wife na nini, process inaendelea. Okay. Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Nani?
Wewe.
Mimi? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Beka, au sijakutembelea nyumbani nikute na
Kwa nini? Ungefanya ungefight ungekuja nyumbani.
Unajua kuna binti analalamika, lakini yule alikuwaga mtu wako alikuwa analalamika kwamba umemwacha na mmetengana na nini, kila akijaribu kusuluhisha swala hili mkae pamoja, na mlikuwa mna plani za kufunga ndoa, lakini umeonekana kidogo kuwa mguu ndani mguu nje, ueleweki.
Analalamika? Sasa ukiona mtu alikuwa mguu ndani mguu nje inabidi uvumilie usubiri. Maisha sasa yana changamoto nyingi. Hatuforce. Mimi bwana kiukweli tuende shortcut tu. Huyu analalamika kama mimi sijui nini tumetengana, ndio hivyo hivyo alivyosema.
Ni kweli mmetengana?
Ndio hivyo hivyo alivyosema.
Okay.
Yeah.
Tatizo nini?
Hamna tatizo. Si kawaida tu. Kwani si kila watu wengine wanatengana pia. Kawaida tu.
Haikuwa ngumu kiasi hicho kwa sababu mlifika mbali sana mpaka kwa wazazi na nini.
Haikuwa ngumu, ipo kawaida tu.
Okay.
Alafu bado tuko fresh tu, yani mimi yule mwanangu, yani ndugu yangu yule pale. Sana tunachali yule pale Arian. Kwa hiyo bado yule mwanangu si masela, tunawasiliana fresh, mtoto hivi na hivi, kitu kama hicho. Hatuna vita. Ni makubaliano tu kwamba bana fanya hiki, fanya kitu kama hicho.
Nani alianza kuzingua?
Tulizinguana, hamna aliyozingua.
Okay. Ngumi kabisa.
Hamna ngumi, hatujapigana sisi. Mimi sio John Cena wala yule sio nani nani sijui. Hatujapigana wala tu, yani hamna vita, haijatokea vita, tumeamua. Kama yeye mwenyewe anavyosema huko, unasema aliamua, tukaamua, tumetengana basi, kitu kama hicho. Kwa hiyo hamna vita.
Lakini unaona wewe ndio ulikuwa prokushani nyingi wewe. Yeye alikuwa anaonyesha alikuwa mkarimu sana.
Hamna bwana, mimi sijai kuwa na vurugu.
Au matukio amefumania na nini?
Hamna matukio, mimi sina matukio kwanza. Wewe Yasini ushakusikia mimi tukio langu lolote toka umenijua? Toka umenijua kwenye moto, toka umenijua mimi na Libebe mpaka leo, ushakusikia tukio langu mimi?
Hapana, hapana.
Mimi sio mtu wa matukio na sijawahi kushirikisha muziki wangu na matukio.
Unajutia kuwa kwenye mahusiano na
Siwezi kujutia, yani siwezi kujutia kwa sababu kwanza kitu ambacho watu hawajui, mimi sijawahi kuwa na mahusiano ambayo watu waliyajua maisha yangu yote.
Kuliko haya hapa yale.
Sijawahi kuwa na mahusiano watu waliyatambua. Haya ndio mahusiano yangu ya kwanza watu waliyatambua. Kwa hiyo ukimwona mtu anaweza kuonyesha mahusiano yake na akakaa muda mrefu, ujue yalikuwa na kitu ya mahusiano ndani yake. Ukimwona tena asasa wasanii wa Bongo Movie au waimba muziki wa Bongo Flava na kitu chochote, msanii hawezi kuonyesha mahusiano yake kwa sababu sana wa Bongo Flava, kwa sababu muziki wetu wenyewe tulipataga, tulisimuliwa zamani kipindi tunaingia kwenye muziki. Muziki wetu ni muziki ambao sana sana wanadada ndo wana support. Kuna mwingine anaweza kukusupport tu kupenda muziki wako kwa sababu anakuona uko single, kwa hiyo anaweza akajaribu bahati kukushabikia, kukusupport kindaki kindaki, najua labda siku moja atakuwa Partner wake. Lakini akiona uko kwenye mahusiano anaweza kukaa mbali kabisa na wewe. Kwa hiyo ile inaweza kupoteza mashabiki.
Mashabiki.
Lakini mimi nilijitoa kwamba hiyo mimi sijali, mimi nimeona hapa nataka nitulie hapa na watu waliyajua. Kwa hiyo yamekaa karibu hata miaka 7 sijui 6. Kwa hiyo yako yalikuwa timamu, hayo sio yalikuwa fake ya kuigiza igiza. Kwa hiyo kama kuna changamoto ndogo ndogo ni changamoto. Ishafika time changamoto zimekuwa zimezidi na kitu kama hicho, kwa hiyo huwezi kufanya.
Okay. Mmesuluhisha, mmeshindwa kabisa. Beka, sasa
Sasa nini?
si ni ile wazazi ni kwa sababu mlifika hatua nzuri. Sisi wenyewe tunaumia sisi.
Sasa Sasa umesikia?
Miaka 7 sio mchezo.
Sisi hatujapigana, yani hajatokea vita kusema labda Kongo na Burundi waombe Tanzania ende kachangie pale kusuluhisha.
Ah, si mnasuluhisha.
Sisi hatujapigana, hatujatukanana, hatujafanya chochote. Tumekaa, tumeona wenyewe kuna vitu haviko sawa, basi mmoja katanguliza ombi, bwana mimi nataka tukae, tuwekeane mipaka kidogo kipindi hiki. Umeona? Kwa ni kitu cha kawaida tu, wala si.
Nani aliomba? Nani aliomba? Nani aliomba?
Yasini bwana. Wewe wala unajua hivyo.
Nani ni wewe? Inaonekana ni wewe Beka kama ni wewe lakini.
Kawaida tu. Yaani kawaida, mimi nimeamua tu kukaa mwenyewe kufanya muziki wangu kwanza kidogo, na yeye ana biashara zake, si unaona?
Wewe ndio ulimuomba bana, naomba niache sasa hivi.
Lakini niliona hizo clip fupi kwenye Instagram. Ameongea kwamba kuna wakati alikuwa na bana anashindwa kufanya kazi zake. Yaani mimi kama chanzo cha kubana. Kwa hiyo saizi kidogo kuna uhuru anaopata. Ana biashara, anafanya makeup, anafanya massage, anafanya sijui nini, anauza vibanio, anauza mafuta ya ngozi, ya nywele, kitu chote. Na ofisi zake ziko Sinza makaburini. Kwa hiyo saizi toka labda tume break up yeye na mimi, biashara zake anafanya kwa uhuru. Na mimi umenikuta hapa niko studio, niko kwa uhuru. Kuna ubaya? Yaani sisi hatujapigana, hatujagombana, hatujatukanana, sisi ni kwa amani.
Okay.
Na haiwezi katokea siku nikagombana mimi na yule mwanamke. Kwa hiyo hatuna vita, sisi fresh kabisa.
Lakini kweli uko na mbana. Ni kweli uko na mbana.
Si yeye ndo kaongea?
Sasa umemsikia?
Sasa si yeye ndo kaongea na wewe umenipa taarifa na mimi nakwambia nimekutana nayo. Ndio hivyo, kama mtu kaongea nilikuwa nambana ni sahihi. Yaani yeye ndo kaongea sasa.
Wivu, wivu, yani wivu. Wivu.
Sasa sikiza nikwambie.
Wivu ni kidonda baba.
Hamna, unajua watu wanashindwa kujua. Haina haja ya kuzunguka zunguka. Kwa nini mimi sio na wivu? Kwani mimi nani? Mipunga. Sasa mpaka mtu anakaa naye ndani sio na wivu tena uchizi, utakuwa chizi. Kwa lazima uonyeshe wivu, na usipoonyesha wivu, kuna wakati mwingine usipomuonyesha wivu mwanamke anakuwa na umpendi. Yaani wewe afanye kile anachokifanya tu unapotezea, unafanyaje anakuwa umpendi.
Kwa kama ukazie hapo hapo.
Wanawake wengi wapo, wengi wako hivyo. Sasa ukionyesha tena wivu kidogo tatizo.
Ndio akatokea hayo.
Hamna kitu.